Swali liloulizwa na Mheshimiwa Rashid Ali Abdalla.
Swali linalofuata linatoka kwake Mheshimiwa Rashidi Abdalla, mbunge wa Tumbe, analielekeza katika Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi. Yeye anauliza kwa mujibu wa sheria, Wizara ya Fedha inatoa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Tanzania. Je, ni utaratibu gani mzuri wa kuondoa usumbufu kwa wanafunzi kupata mikopo yao kwa wakati? Engineer Stella Manyanya, Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, anajibu swali hilo.
Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Rashid Ali Abdalla, mbunge wa Tumbe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, utoaji wa mikopo na ruzuku kwa wanafunzi wa elimu ya juu nchini unazingatia sheria ya Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu namba 9 ya mwaka 2004 kama ilivyorekebishwa, kanuni za utoaji mikopo za mwaka 2008 na mwongozo wa utoaji mikopo na ruzuku kwa mwaka 2015-16 ili kuweka vigezo, uwazi na urahisi katika utoaji wa mikopo. Mheshimiwa Spika, fedha za mikopo zinalipwa kwa wanafunzi kupitia vyuo wanavyosoma ili kuhakikisha kuwa fedha zinawafikia walengwa kwa wakati. Tangu kuanza kwa utaratibu wa kuwalipa wanafunzi fedha za mikopo kupitia vyuoni, malalamiko yamepungua kwa takriban miaka 4 sasa. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwepo kwa mafanikio katika utekelezaji wa utaratibu huu, bado kuna changamoto katika ulipaji wa fedha hizo kwa wanafunzi kwa wakati kwa baadhi ya vyuo vikuu. Changamoto hizo husababishwa na ufinyu wa bajeti, baadhi ya vyuo vikuu vyenye matawi kuwa na akaunti moja ya benki, hali ambayo huchelewesha fedha kufika katika matawi, uongozi wa chuo husika kutowapa wanafunzi taarifa ya kwenda kusaini kwa wakati ili walipwe mikopo yao, pamoja na baadhi ya wanafunzi kuto saini wakidhani wasiposaini hiyo mikopo hawatadaiwa watakapomaliza masomo yao. Mheshimiwa Spika, ili kuondokana na changamoto hizi, serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango itaendelea kulipa kipaumbele swala la mikopo ya wanafunzi kwa Bodi ya Mikopo kupewa fedha kwa wakati. Serikali kupitia Bodi ya Mikopo imeagiza vyuo vikuu vyote vyenye matawi kuhakikisha kuwa kila tawi linafungua akaunti ya benki ambayo fedha za wanafunzi wanaosoma katika matawi hayo zitaingizwa. Bodi ya Mikopo pia imetoa waraka wa kuagiza vyuo vyote kuhakikisha wanafunzi wanalipwa ndani ya siku 7 baada ya kupokea fedha kutoka Bodi ya Mikopo, kwani fedha hizo sio za kuwekeza bali ni kwa ajili ya wanafunzi. Aidha, wizara yangu imeagiza Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu kufuatilia kwa karibu fedha zinazopelekwa vyuoni zinawafikia wanafunzi kwa wakati. Sambamba na hilo, ili kuratibu upatikanaji wa taarifa za wanafunzi kwa wakati, kila chuo kimeelekezwa kuwa na dawati maalum la mikopo pamoja na afisa mikopo mwenye uwezo kushughulikia changamoto mbalimbali za mikopo ya wanafunzi katika chuo husika.
Swali la nyongeza, ndugu Ali Abdalla Rashid, mbunge wa Tumbe.
Mheshimiwa Spika, nishukuru majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Baada ya majibu hayo nitakuwa na swala moja tu la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kumekuweko na malalamiko makubwa sana hasa kwa baadhi ya wanafunzi wenye familia za maskini na wenye sifa za kupata mkopo huo, lakini wameshindwa kupata mikopo hiyo na kuendelea na masomo yao, jambo ambalo linawadhoofisha wanafunzi wenyewe, lakini pia linadhoofisha familia zao na taifa kwa jumla. Mheshimiwa Naibu Waziri, unaeleza nini wananchi kuhusiana na madai haya?
Jibu Mheshimiwa Naibu Waziri kuhusu madai hayo.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Rashid Ali Abdalla, mbunge wa Tumbe kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa mikopo inayotolewa kwa sasa haiwezeshi kuwapa wanafunzi wote wakiwemo watoto wa maskini, na hiyo ni kutokana na uhalisia kwamba nchi yetu inayo mahitaji mengi katika sekta mbalimbali.
Lakini hata hivyo, nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kutambua tatizo hilo. Katika mwaka huu wa fedha tulikuwa na bajeti ya shilingi bilioni 306 tu, lakini baada ya kuingia kwake madarakani ameweza kuongeza shilingi bilioni 132 299 na 67 na 500 ambazo zimewezesha sasa kuwapa mikopo wanafunzi ambao walikuwa ni wanaoendelea na wale ambao wanaanza mwaka wa kwanza, na mpaka sasa ni jumla ya wanafunzi takriban 121,000 watafaidika. Kwa hiyo ninachoomba waheshimiwa wabunge, kwa kutumia nafasi yetu hii ambayo sisi ndio tunaopitisha bajeti, ni waombe wakati wa bajeti ukifika kuweza kulipa kipaumbele eneo hili. Asante sana.
Tunaendelea waheshimiwa wabunge kwa sababu ya muda, na Mheshimiwa Cecil David Mwambe, mbunge wa Ndanda.
Naibu Waziri Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ya Ufundi ametoka kujibu maswali hayo, na sasa swali linatoka kwake Mheshimiwa Cecil Mwambe, mbunge wa Ndanda. Yeye anamuuliza Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ufundi, je, serikali imejipanga vipi kuhakikisha wanafunzi hawarudishwi shule kwa sababu ya michango ya mlinzi, madawati na chaki? Na je, serikali ina mpango wa kuanzisha chuo cha ufundi VETA kwenye jimbo la Ndanda? Ni maswali haya ambayo yanajibiwa na Mheshimiwa Engineer Stella Manyanya, naibu waziri Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi.
Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza sera ya elimu bila malipo, Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi imetoa waraka wa elimu namba 6 wa mwaka 2015 unaofafanua majukumu ya kila mdau katika utekelezaji wa elimu msingi bila malipo. Mheshimiwa Spika, serikali imeanza utekelezaji wa utoaji wa elimu msingi bila malipo ambapo jumla ya shilingi bilioni 15.71 zimepelekwa katika shule za msingi na sekondari za umma kwa mwezi Disemba 2015. Fedha hizi ni kwa ajili ya ruzuku ya uendeshaji shule, fidia ya ada kwa shule za sekondari za bweni na kutwa na chakula kwa wanafunzi wa bweni. Walimu wakuu na wakuu wa shule wamepewa mwongozo wa matumizi ya fedha hizo ambazo zitatumika kwa ajili na kujifunzia, zikiwemo chaki, gharama za ulinzi, mitihani na chakula. Aidha, serikali kupitia halmashauri za wilaya, miji, manispa na majiji itahakikisha inatenga fedha kila mwaka kwa ajili ya ununuzi wa madawati. Sambamba na hilo, wananchi na wadau wengine wa elimu wataendelea kusaidia kuchangia katika upatikanaji wa madawati kwa kadiri watakavyoona inafaa. Mheshimiwa Spika, kwa maelezo hayo napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba hakuna mkuu wa shule au mwalimu mkuu yeyote ambaye atamrudisha mwanafunzi nyumbani kwa kutolipa michango ya mlinzi, madawati na chaki, kwa sababu majukumu hayo ni ya serikali. Mheshimiwa Spika, serikali ina dhamira ya kuendelea kuboresha utekelezaji wa mpango huu kadri ya tafiti zitakavyoonyesha pamoja na maoni ya wadau mbalimbali ikiwemo ya ninyi waheshimiwa wabunge.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, nimekuona, mbunge wa Ndanda. Bado jibu. Oh, Mheshimiwa Naibu Waziri, endelea.
B. Mheshimiwa Spika, serikali ina mpango wa kujenga chuo cha ufundi stadi katika wilaya zote zisizo na vyuo vya ufundi stadi vya serikali au visivyo vya serikali. Wakati utafiti wa kubaini wilaya zisizo na chuo unafanyika, wilaya ya Masasi ilikuwa na vyuo viwili vya ufundi stadi, kikiwemo chuo cha ufundi stadi Ndanda chenye uwezo wa kudahili wanafunzi 180 na Lupaso chenye uwezo wa kudahili wanafunzi 38 vinavyomilikiwa na madhehebu ya dini. Kwa kuzingatia kigezo hicho, jimbo la Ndanda ambalo lipo katika wilaya ya Masasi haipo katika mpango huu. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, katika kutekeleza azma hii ya kila wilaya kuwa na chuo cha ufundi stadi, serikali imeviwezesha vyuo 25 vya maendeleo ya wananchi vilivyopo katika wilaya mbalimbali ili kutoa mafunzo ya ufundi stadi, kikiwemo chuo cha maendeleo cha wananchi Masasi, kwa kuwajengea uwezo walimu, kuboresha miundombinu na ununuzi wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Utekelezaji wa utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi katika chuo hicho ulianza mwaka 2012 2013. Napenda kumshauri Mheshimiwa mbunge na wananchi wa jimbo la Ndanda Hutumia vyuo hivyo vilivyopo wilayani Masasi ili kupata mafunzo ya ufundi stadi.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, mbunge wa Ndanda, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, lakini ningependa kuuliza swali la nyongeza lenye sehemu A na B. Kwanza kabisa tufahamu wazi serikali sasa hivi imeamua kutoa elimu ya bure, lakini hata hivyo haikujipanga nayo. Na ninaweza nikatoa ushahidi katika hili kwa sababu katika jimbo la Ndanda kuna shule inaitwa Liloya, wamepelekewa pale shilingi 86,000, shule yenye idadi ya wanafunzi 600, sawasawa na shilingi 146 kwa kila mwanafunzi kwa mwezi mmoja. Je, serikali ya kuona kwamba jambo hili ingeliacha kwanza mpaka pale itakapokaa bunge la bajeti na kupitisha bajeti ambayo itakidhi mahitaji ya wakati badala ya kurupuka kufanya jambo ambalo haijajipanga nalo? Lakini swali langu la pili la msingi niliuliza kwamba serikali iko lini tayari kupeleka ruzuku katika chuo cha ufundi Ndanda ili kuweze kudaili wanafunzi wengi zaidi, kwa sababu kile ni chuo kilicho bora kuliko vyuo vyote vya serikali vinavyotoa elimu ya ufundi vilivyopo katika mkoa wa Mtwara na Lindi. Ninaomba kuwasilisha swali langu.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu Stella Manyanya.
Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, naomba nijibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Cecil Mwambe, mbunge wa Ndanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali haijakurupuka. Haijakurupuka kwa sababu serikali hii ndiyo inayoishi na wananchi na kufahamu matatizo yao. Ndio inayofahamu hali halisi ya mazingira tulionayo. Na ndio maana ikajiwekea mpango kupitia ilani yake ya uchaguzi wa CCM kwamba itatoa elimu bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Na kwa hali hiyo basi, kama ambavyo tumejionea katika mipango mingine tuliyokuwa tumeianza, ikiwemo na mipango ya MEM, mipango ya MES na mipango katika sekta nyingine, kila wakati tumekuwa tukianza na tunaboresha kadiri tunavyoendelea. Kwa hali hiyo, kama ambavyo nimesema, kimsingi tunafahamu hata baadhi ya shule tulipoambia walete idadi ya wanafunzi pamoja na mahitaji kulingana na uhalisia, kuna wengine walileta sawa, kuna wengine hawakuleta vizuri. Lakini hata hivyo, pamoja na hayo, sisi tumeshadhamiria kuona kwamba ni namna gani tunaendelea kufanya uchambuzi na kuboresha kadiri itakavyowezekana. Na hiyo tunasema kwamba katika majukumu yale yanayoihusu serikali, kwa sababu elimu inaendeshwa kwa ubia baina ya serikali na wananchi na wazazi kwa ujumla. Kwa hali hiyo, katika yale majukumu ambayo yote tumejipangia, tutahakikisha lazima serikali itimize wajibu wake, na huo ndio msimamo wa serikali yangu. Katika swali la pili, Katika swali la pili ni kwamba swala la
Asante sana. Mheshimiwa Tundu Lissu, swali fupi la nyongeza. Bado? Mheshimiwa Naibu.
Najibu swali la nyongeza la pili. Katika swali la nyongeza la pili la Mheshimiwa Cecil, kimsingi swala la mwanzo ulikuwa umehitaji ujenzi wa chuo, na sasa hivi umezungumzia juu ya utoaji wa ruzuku. Kwa sasa hivi bado hatujafikiria kutoa ruzuku katika chuo hicho ambacho kipo Ndanda, lakini hata hivyo ni swala la kuangalia kama kuna uwezekano na itaonekana lina faida kufanya hivyo, basi tutazidi kushauriana na kuona swala hilo linaweza likafanyika.